Mambo makali kama umelamba ndimu, simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu.
Mzazi wa Ana yuko wapi?
Nipo.
Nakuomba ndani mara moja. Habari zenu?
Nzuri.
Habari za majukumu?
Salama tu.
Mtoto wenu nimempima vipimo vyote, hana shida yoyote.
Unasemaje?
Mtoto wenu nimempima vipimo vyote, hana shida yoyote. Ushauri wangu kama dokta, mnatakiwa mwende kanisani.
Dokta, tunaomba msaada. Yaani mtoto ameanguka tu ghafla. Jana akasema kichwa kinamuuma. Leo asubuhi kachukua tu kikombe, sio aje, sio maji alitaka kunywa, ghafla tu kadondoka. Tunaomba msaada wako dokta.
Mama, naomba unisikie. Nimempima vipimo vyote. Tambua kitu hicho. Hana shida yoyote. Ndio maana nimewapa ushauri, mnatakiwa mwende kanisani jamani wazee wangu. Sawa?
Hatimaye mzidi kuwa hodari. Hodari ni mtu gani? Wow. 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 Mtu gani? Wow. Ninakuita mara ya kwanza anaondoka huko uliko, mara ya pili anaamka, mara ya tatu anaamka. Mama, binti yako amerejea, binti yako amerejea. Nipe mkono, simama, sogea, msiogope, sogea, mpo eneo salama. Hili ni eneo la Mwenyezi Mungu. Mungu ametenda mambo makubwa kwenye familia yenu, na kiujumla tunaweza tukasema Mungu ameiokoa familia yenu. Mko tayari kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu?
Tuko tayari.
Mko tayari?
Tuko tayari.
Pigeni.
Jamani ndugu, tunashukuru sana kwa kukusanyika katika msiba huu. Mpaka hivi leo mwenzetu tumemzika hapa, ametangulia mbele za haki. Nashukuru sana kwa ushirikiano wenu, pia kwa ndugu wa marehemu. Nashukuruni sana kwa kuniita hapa na jinsi ninavyofahamika katika kijiji hiki cha Ihenga. Mimi ndo bosi wa hapa Ihenga, ni David. Kwa hiyo jamani, nashukuruni sana kwa kuniita katika msiba huu. Niwaambieni kitu kimoja, Katika masuala ya msiba ni ya kila mmoja, na katika njia hii kila mmoja atapitia. Kwa hiyo sisi sote ambao tulioko hapa,
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni.
kwa hiyo naombeni kitu kimoja, mpunguze machungu yenu.
Acheni Punguzeni machungu, punguzeni machungu.
Mimi sina mengi sana ya kuongea, sina mengi sana ya kuongea. Basi ningependa ningemuita ndugu wa jirani na marehemu, kama yuko ana mazungumzo mawili matatu. Karibu. Karibu ndugu wa ndugu wa nani wa jirani na marehemu. Karibu sana kwa mawili matatu.
Kwa majina naitwa Mzee Rajabu, niko hapa kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wafiwa. Kwanza, ndugu na majamaa na marafiki mliopo mahali hapa, tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu kwa kuweza kushiriki na sisi kwa pamoja mahali hapa kwa ajili ya kuhudhuria msiba huu. Naamini tukio limetukuta na limetugusa sisi sote tuliopo maeneo haya. Kwa hiyo hili tukio lilomkuta huyo mwenzetu tulimpenda, lakini Mungu amempenda zaidi. Hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya hapo. Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana kwa uwepo wenu. Sina mengi ya kuzungumza, yangu ndo hayo.
Simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu. Simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu. Simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Safi, kwema?
Kwani niambie. Nina haraka?
Bwana, samahani. Kuna sehemu kama nilikuona
Wapi sasa?
kwa wakala James pale kwenye hii saluni ya mbele hii ya kike hii. Ulikuwa unatokea mle ndani mle. Na mimi nilikuwa napita zangu, nilikuwa na mishemishe zangu. Ila nahisi ni wewe.
Njoo kwenye point, unatakaje?
Bana, mimi tangia siku ile nilipokuona na leo nilipokuona hivi, yaani nitokea kukupenda sana.
Kwa hiyo mwisho
Sio nataka nini bwana? Si nikwambia jamani, mimi nitokea kukupenda. Unataka nifanye nini? Au unataka niongee nini ndio unielewe?
ndio unanipenda. Ah, mwisho. Kwa hiyo umeniita niambie dada nakupenda, oh, sijui nini na nini. Aya, asante kwa kunipenda, mimi naondoka.
Ah, sina maana hiyo.
Maana ya kukupenda na utaka.
Baba Blai. Bablai. Bablai. Bablai.
Ugumu wa maisha mimi unanichanganya, nashindwa hili fungu mwenzenu kuligawanya. Sina kazi, sina cha kufanya, nikicheki familia nazidi kunichanganya. Binadamu nao siku hizi hawana haya, hujamtukana na kusema kwa ubaya. Nawaza kuiba moyo nasema hapana, nawaza kukaba moyo nasema hapana. Au niende kwa mganga nikapige manyanga, nitoke nimejipanga. Simu simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu. Simu simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu. Simu simu so simu, ina mambo makali kama umelamba ndimu. Simu ni ya mizimu, inakata fasta kama umekunywa sumu.